Inawezekana maisha yako yamekuwa na majanga hayo kwamba umempenda mtu ndani ya muda mfupi, wewe ndo wa kukimbiwa tu kila wakati, na ukijiuliza maswali unashangaa haupati majibu. Lakini leo nataka nikupe majibu kwa nini umekuwa ni mhanga wa kukimbiwa. Kwanza, unahitaji wewe ndo usaidiwe na hauko tayari kusaidia. Ukiona umekuwa mzigo kwenye maisha ya watu, jua utakuwa ni kero. Ni kweli unamlilia mpenzi wako kila wakati, wewe ni mhitaji tu, ni mhitaji tu, ni mhitaji tu. Ndio maana wanawake wengi wanaokuwa ni wahitaji kwa wanaume huwa wanakimbiwa. Mara ulipiwe kodi, mara ulipiwe matumizi, mara ununuliwe nguo, mara ufanyiwe kila kitu. Ndugu yangu, maisha ya hivyo sio kusema unamfanya akupende. Ni kweli atatoa kwa sababu mwanzo inawezekana anahitaji tendo au anakupenda, lakini hiyo tabia inavyozidi kuzidi inazidi, atakuchukia, atakimbia, ataona amepata janga, amepata bomu, amepata chuma ulete. Lakini kitu cha pili, unashangaa unamtangaza kwa wengine. Wewe ni mtu tu wa kumtangaza, nina mpenzi wangu fulani, sasa tuko wengine kwa mazuri, wengine kwa mabaya. Lakini unapokuwa kwenye mahusiano na mtu, kuna wengine huwa wanataka siri zenu zibaki ndani. Unapokuwa ni mtu wa maneno maneno maneno, umbea, yani nakupa uhakika hakuna mtu yeyote atakayekupenda, hakuna mtu yeyote atakayevutiwa na wewe, hakuna mwanaume yeyote au mwanamke yeyote atataka mtu mwenye maneno maneno na kutangaza tangaza siri za ndani. Ndio maana kufuatia watu waliokuja kuachana na wale watu walioanza kutoa siri za ndani. Tumetofautiana sisi, lakini wewe kila wakati umeshakimbiza. Hujaniuliza, hatujadiskasi, hatujafikia mwafaka. Wewe tumegombana ndani au tumetofautiana ndani, wewe ni kukimbia titi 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 kama mashine. Ni hatari sana.